Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni hapa kwenye Coco Beach kwa sababu hapa juzi Mheshimiwa Rais wote mlimuona alipita, na hili ni eneo ambalo aliona ni moja ya mifano mizuri sana ya wamachinga ambao walikuwa hawana ajira na wako sehemu zingine, lakini sehemu ambayo wanaweza wakatengeneza mazingira mazuri na bora ya kuweza kufanya biashara zao. Na sisi kama NEMC tulifuatilia agizo hilo, okay, kuona jinsi gani sasa kimazingira mahali hapa panaweza pakaboreshwa. Okay, ukichukulia maanani kwamba ni eneo ambalo kwanza limejengwa kwa mustakabali ambao ni mzuri kimazingira, na tulitamka kwamba sheria ya mazingira inakataza maendelezo ya kudumu, lakini ukiangalia hapa hata nyuma yangu kama unavyoona, zote hizi ni majengo ambayo sio ya kudumu, ni majengo ambayo yamekaa yanatoa nafasi kwa wajasiriamali au mtu mwingine yoyote kuweza kwenda kuiona bahari akarudi akala. Kwa hiyo haya ndio majengo ambayo yanaonyeshwa kwamba ni mfano, okay, wa sehemu zingine ambazo wamachinga wanaweza wakafanya biashara zao kwa uhuru. Sasa la msingi ambalo tumelifanya leo, tulikuwa na kikao na mkuu wa mkoa pamoja na manispaa kuona jinsi gani tutakavyoboresha maeneo haya. Kama mnavyoona bahari yetu kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi inasogea. Kwa hiyo mahali hapa patahitaji kidogo kuweka maboresho kwa upande wa bahari ili kuweka mawe ambayo yatasaidia kupafanya mahali hapa pawe sasa endelevu. Kimsingi ni kwamba maendelezo yoyote ya kudumu hayaruhusiwi, okay, katika eneo la ufukwe wa bahari kwa sababu ni bahari nyeti na lazima tathmini ya athari ya mazingira ifanyike. Lakini kwa hapa kama mnavyoona hizi zote ni temporary structures. Lakini sehemu zingine zozote kwenye fukwe ambao wanafanya maendelezo ya kudumu ni lazima tufanye EIA. Kwa hiyo kwanza, kwa hatua hii ambayo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameifanya, naomba kwanza nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais, kwanza kwa yeye mwenyewe kuweza kufanya hili zoezi likawa la mafanikio. Kama mnavyoliona watu wengi hapa sasa hivi wanakula. Lakini nimpongeze mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na uongozi wote kwanza kwa kufanya zoezi hili likawa la amani, endelevu na linalovutia. Wote mlikuwepo hapa kabla ya ujenzi huu. Ukiangalia majengo yaliyoko upande wa pili wa barabara na hapa vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Lakini sasa hivi angalau unaona kidogo hata ile hamu ya mtu hata mtalii akaja hapa akapata hata chakula inavutia. Okay, sasa mambo ya msingi machache tu ambayo yatahitaji kuongezwa, itabidi waongeze kidogo idadi ya vyoo kwa sababu inavyoelekea, kwa sababu ni pazuri, idadi ya watu inaweza kaongezeka. Kwa lazima kuwe na maeneo ambayo watu wanaweza wakajisitiri vizuri, okay, watu wakapata hali ya hewa. Lakini yale majengo ya binafsi ambayo unakuta wakati mwingine yamejengwa yanazuia raia wa kawaida, jamii isipate nafasi ya kuweza kufaidi mandhari ya bahari, hayo ndio ambayo yanakatazwa na sheria. Na sio hicho tu, kama yapo na ni hoteli kubwa za kitalii zinaweza zikawa zinaruhusiwa, lakini lazima zifanye tathmini ya athari kwa mazingira. Kwa hiyo NEMC sasa hivi tutakuwa bega kwa bega, okay, na ofisi ya mkoa pamoja na manispaa ya Kinondoni kuhakikisha mahali hapa panakuwa ni salama wakati wote. Na tayari tumekwisha ongea, kuna bajeti ambayo itakuwepo ya kuhakikisha kwamba mawe yanapangwa kuzuia bahari isiendelee kumomonyoa kwenye hili eneo, ili hili eneo sasa liweze kuwa ni eneo ambalo wananchi wa kawaida wale wa jamii ya chini waweze kufaidi matunda ya uhuru wa nchi yetu.